Mtoro TV.
Ana watu, ana watu, anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu. Ana watu, anao watu, ana watu, anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu. Anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu, kwa mwenye watu. Ana watu, ana watu, anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu. Ana watu, ana watu, anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu.
Mimi sina watu, mimi na wananchi tu. Nataka kunjua mwenye watu.
Ana watu, ana watu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti wetu Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali, Mheshimiwa Sheikhana Alwali Sheikh Abdul Qadir, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Sheikh Walid Al-Hadi, na ndugu yangu mwingine Sheikh Nurdin Kishki, na mzee wangu Sheikh Talib na Sheikh Ali na Sheikh Abdallah vile vile Ndauga, na wale wote ambao wamehudhuria pamoja na Sheikh Suleiman na Sheikh Wakati. Nadhani itakuwa itifaki imezingatiwa inshallah. Tumetakiwa kuzungumza neno fupi kwa ajili kutokana na sisi ni majaji ambao tunasimamia mambo haya takriban kwa miaka zaidi ya 20. Kwa hakika hii ni kazi ngumu sana. Kama mnavyojua, hakuna kazi ngumu kama kuhukumu baina ya watu wawili ambao kila mmoja anajua kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kila kijana ambaye anakuja katika mashindano ni kwamba amehifadhi na amesikilizwa na mwalimu wake, na mwalimu wake amemkubali kwamba huyu kahifadhi. Sasa unaletwa wewe sasa ndo ati umpitishe kwamba huyu kapata au hajapata. Kwa hakika ni kazi ngumu sana. Alhamdulillah, Mufti, tunapata masuala mengi sana kutoka kwa mashehe zetu. Mara nyingi baada ya mashindano tunaitwa sisi na mashehe tofauti ambao wanakuwa na masuala, kwa nini imekuwa vile, yule pale, yule kadha kadha. Lakini mufti wetu alhamdulillah mpaka sasa hajatuita kwa sababu inaonyesha anaridhika na kile ambacho sisi tunakifanya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Na kazi hii vile vile tunashukuru sana taasisi ya Al-Hikma ikiwa chini ya shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir na ndugu yangu Sheikh Kishki kwa kutuamini kwa kipindi chote hichi jambo hili kulisimamia. Changamoto nyingi sana sana kabisa sana kabisa, kama mnavyojua hata watu wa kawaida vile vile nao vile vile hutuita, kwa nini yule hajapata, kwa nini kadha. Mtihani mkubwa unakuwa. Lakini alhamdulillah tunasimama katika suala la uadilifu na kuona kwamba sisi hatuna interest kabisa ya kumpa mtu ushindi ambaye hakustahili. Kwa hivyo tunapita katika uadilifu na Mwenyezi Mungu anatusaidia katika jambo kama hili. Na juzi juzi tu mimi nilikuwa katika nchi ya South Africa, Cape Town, kwa ajili ya matibabu. Basi wallahi walikuja mashehe wengi na wakitaka tuzungumze kutokana na jambo la mashindano. Mashindano haya ni makubwa sana kiasi kwamba yanajulikana Afrika nzima, na katika South Africa ile kamati ya maulama wameniita na kuniuliza masuala juu ya mashindano haya, mnaendeshaje, mnapataje mshindi na kadha wa kadha wa kadha wa kadha, masuala mengi kabisa. Nikasimama kama ni mwakilishi wa Al-Hikma kueleza kwamba sisi tunafanya kadha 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 kadha. Nikasimama jambo hili. Alhamdulillah, ingekuwa ni Abdul Mundhiri peke yake singejulikana, lakini kwa sababu ya jambo hili ambalo tulisimamia, na hii ni kwa sababu ya tashrifu na jalali jambo hili, kama Mtume alivyosema, inna lillahi Ahlina minan nasi, Mwenyezi Mungu hakika ana watu katika watu wake, watu wake yani ahlullah. Masahaba akauliza ni nani hao? Mtume akasema ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu, watu wa Quran hao ndio watu wake na watu special ambao ni elite team ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameamua kuwachagua ni watu wake. Sisi Mwenyezi Mungu ametutasharraf ya kuwa katika watu kama hawa, na kila miaka inavyokwenda tunajiongeza, kwa sababu mashindano ndio katika ubora ambao ni tofauti kila miaka inavyokwenda. Ukiangalia miaka mitano iliyopita ile tahkimi ilikuwa ya chini na kuna mambo chungu zima tulikuwa tuyazingatii, lakini kila miaka inavyokwenda watu wanazidi, teknolojia inazidi na kadhalika, masuala yanazidi, na namna ya kuhukumu inakuwa ngumu, kwa sababu kila kijana anayekuja anakuwa mutamakin katika jambo kama lile. Imefika pahala sasa tunatumia kompyuta, hatutumii tena kama vile zamani analog, tumo katika digital, tofauti na miaka iliyopita. Kwa hivyo kwa niaba ya wenzangu ambao bila wao singesimama hapa, Sheikh Ahmad Katungunya, Sheikh Hashim, Sheikh Abdul Manan na Sheikh Muhammad, wote hawa na wengineo ambao wanakuwa vigumu kuwataja, ndio ambao tunaendesha shughuli hii ya tahkimu, lakini kwa kiasi kikubwa kabisa ya kuegemea katika mgongo wa masheikh zetu ambao mara nyingi wao ndio wanatulea na sisi ni matunda yao. Wale wote tumepita kwao wote, na ndio maana mara nyingi tunasema alwalid, kwa sababu ni wazee wetu ambao tumepita kwao. Tunatasharraf kwa hili, kwa hili tunasharraf, na kila tunapokwenda tunataja kwamba sisi tumesimama pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini na katika migongo ya wazee wetu. Inshallah, kwa haya machache, shukran, jazakumullahu khaira wal afwa minkum.
Ana watu, anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu. Ana watu, anao watu.
Anayemjua mwenye watu ni huyu hapa.
Je, mnataka kumjua mwenye watu? Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Watu wa Quran, watu wa Allah, tuna jambo letu. Ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu Afrika. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Je, wewe ni katika watu wa Allah? Je, wewe ni katika watu wa Quran? Watu wa Quran, tukutane ndani ya uwanja huu mguu kwa mguu insha Allah. Wassalamu alaikum.
Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.
Hii ni Mtoro TV.